Sambamba na hilo, Jeshi la Polisi Mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa wawili ambao ni SYLVESTER RAFAEL HAULE, huyu ana umri wa miaka 32, ni mkazi wa Ipogoro mkoani Iringa, na mwingine ni SHUKURU MLOWE miaka 35, huyu ni mkazi wa Njombe. Hao wote wanashikiliwa kwa tuhuma za kujihusisha na matukio ya utapeli kwa njia ya mtandao, yani simu za mkononi. Hawa watuhumiwa walikamatwa Septemba 6 mwaka 2023 huko Igawa wilayani Mbarali, na walikuwa wakitafutwa kutokana na kujihusisha na matukio haya kwenye maeneo mbalimbali katika jiji letu la Mbeya na maeneo mengine ya mikoa ya Dodoma, Iringa, Njombe, ambapo pia wamekuwa wakitafutwa kwa maana kwamba walikuwa wamekwisha kamatwa na walikuwa wameruka dhamana kwa baadhi ya vituo ambapo walikuwa wamekamatwa. Kwa hiyo watuhumiwa hao wamekutwa na gari yenye namba za usajili namba T 511 DER aina ya Toyota Passo, simu za mkononi 5 ambazo ni simu ndogo pia analog, na pia wamekutwa na laini mbalimbali za mtandao ya simu, laini mbalimbali ambazo wanazitumia katika shughuli hii ya utapeli. Hawa nao upelelezi umekamilika, muda wote watafikishwa mahakamani. Vile vile katika mwendelezo huo wa misako ambayo imefanyika hapa jijini Mbeya, ni kwamba Jeshi la Polisi katika msako huo limeweza kushirikiana na askari wa TANAPA na liliweza kukamata mtu mmoja ambaye anaitwa Selemani Ezekia, huyo ana umri wa miaka 34, ni mkazi wa kijiji cha Imalilo Songwe, kwa tuhuma za kupatikana na nyara za serikali au meno ya tembo ambayo yalikuwa idadi yake ni meno mawili yenye uzito wa kilo 7.5 kila moja. Mtuhumiwa alikamatwa Septemba 2 mwaka 2023 huko katika kijiji cha Matunda wilaya ya Mbarali katika msako wa pamoja na jeshi hilo la TANAPA, na mtuhumiwa alikutwa akiwa ameficha nyara hizo kwenye sandarusi akiwa anasafirisha kupeleka jijini Mbeya ili kuweza kupata soko. Kwa hiyo naye upelelezi unakamilika, muda wote atafikishwa mahakamani.